Ni aje, najua umetulia mahala ukiwa unafurahia weekend yako ukipata burudani kutoka RFA. Kipindi hewani ni Fema Radio Show kinaletwa kwako na Femina Hip kwa udhamini wa Best Dialogue. Bado tunaendelea na msimu wa 10 wa kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Mimi naitwa Isa na niko na Lydia.
Yes, mi naitwa Lydia Charles na kwa pamoja tunakuleta katika ulimwengu wa ujasiriamali unaoongeza thamani katika mazao ya kilimo. Huu ukiwa ni mwendelezo wa shindano la Ruka Juu lililofanyika mwaka jana.
Yes.
Leo tunaongelea swala zima la chapa. Unajua Isa, ukiwa unazungumzia swala zima la chapa, nakumbuka kwamba vijana wengi sasa hivi wanatambulisha bidhaa zao zikiwa na chapa imara zinazofanya mapinduzi ya biashara Tanzania.
Ndio. Yes.
Sijui kama umegundua kitu kama hicho.
Ya hasa, na baadhi wanaweza kutambulika kupitia bidhaa zao kwa kujenga majina ya bidhaa, wanatengeneza majina yanayoaminiwa ya katika.
Wale wanakuwa na majina maarufu yanayofahamika.
Yes.
Hatuwezi kuyataja mengi, lakini nafahamu msikilizaji wetu atakuwa anafahamu watu wawili watatu wenye majina makubwa sana kupitia chapa za bidhaa zao.
Hakika, hakika. Ndio.
Na tukizungumzia chapa zaidi tunaangalia jina la biashara, eh? Jina lako je lina kiki?
Rangi, sijui, yes, logo zile una, yes.
Nikilisikia yes. Yes, nembo, yani vitu kama hivyo, na vitu hivi vyote tutavipata baadaye kutoka kwa Jembe na Jipange wetu wa leo.
Yes.
Ila kwa sasa tumsikilize ripota wetu Latifa Waziri ambaye yuko mtaani akiongea na wadau, akiwauliza swali linalosema kuna umuhimu gani wa kuwa na chapa kwenye bidhaa.
Yes.
Tuungane moja kwa moja na Latifa Waziri Juma kutoka Dodoma.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Asante studio zetu za Dar, nipo mjini Dodoma nikikusanya maoni kuhusu swali letu la leo linalosema kuna umuhimu gani kuwa na chapa au utambulisho kwenye bidhaa. Nimekutana na dada hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Lucy Meela.
Kuna umuhimu gani kuwa na chapa au utambulisho kwenye bidhaa?
Kiukweli chapa inasaidia sana katika bidhaa zetu za Tanzania. Moja, kujua ubora wa bidhaa. Mbili, kunatusaidia pia kujua muda wa bidhaa wa kukaa. Tatu, inatusaidia pia kujua aliyetengeneza nani bidhaa ile, ili tuweze kwa wakati mtu mtumiaji, wakati anatumia ajue ametokea wapi.
Naitwa Helen Kasuka. Kuhusu swala la chapa au utambulisho kwenye bidhaa, inamsaidia msambazaji kuweza kutambulika kwa haraka. Kwa mfano, unauza bidhaa huko Dodoma, lakini unashangaa kwamba unapata wateja wengi kutoka Dar. Na pia inamsaidia muuzaji au mtengenezaji kuweza kuwa na viwango ambavyo kwa hali halisi ya mazingira yetu inamruhusu yeye au bidhaa yake kuweza kukaa mtaani kwa muda husika, in form of expiring date au vitu kama hivyo.
Unaongea na Mr. Atwai. Kitu cha kwanza, chapa husaidia kutofautisha bidhaa au hutambulisha bidhaa fulani. Kitu kingine, chapa inasaidia kuongeza thamani ya bidhaa. Kitu kingine, chapa inasaidia kuonesha bidhaa hiyo imetengenezwa lini na ita expire lini.
Mpenzi msikilizaji, hayo yalikuwa maoni ya wananchi hapa Dodoma. Nikiripoti kutoka Area A, Dodoma, mimi ni Latifa Waziri Juma wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show, sauti yako.
Hayo ndio maoni ya kutoka mtaani juu ya umuhimu wa chapa kwenye bidhaa. Unaweza kutuma maoni yako pia kupitia Facebook, Twitter na Instagram katika akaunti zetu za Femina Hip. Kodo unapatikana kama Femina Hip. Sawa.
Yani mambo ya kushare, kulike, you tweet, you nini.
Yeah. Yes, najua umeanza kupata picha ya mada ya leo na sasa tunaenda moja kwa moja kupata ujuzi zaidi tukiwa na ripota wetu Latifa, yule yule Latifa Waziri Juma kutoka Dodoma. Yeye anatuletea Jipange wa leo. Karibu.
Asante studio, nipo hapa Dodoma maeneo ya Area A nikimhoji mmoja wa washiriki wa Ruka Juu msimu wa kwanza. Karibu ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Noeli Joseph Shole. Mimi ni mjasiriamali, pia ni mshiriki wa Ruka Juu ya kwanza kabisa. Mimi nilikuwa nashughulika na vinywaji baridi, lakini baada ya hapo nimekuja kujikita kwenye kilimo cha alizeti na kuuza.
Tunapozungumzia chapa au utambulisho kwenye bidhaa tunamaanisha nini?
Chapa au tambulisho kwenye bidhaa ni nembo inayowakilisha bidhaa yako au bidhaa ya mhusika. Hasa kwa mfano kama unafanya biashara ya alizeti, aidha popcorn au karanga, unapoweka chapa humo ndani, aidha nembo yako kaandika, aidha labda Shabani au Juma au Noeli. Kwa hiyo mtu anapokiona kile kitu anajua kitu ni cha Noeli wa Singida. Kwa hiyo hata kama mtu akinunua wa Singida akapeleka Mbeya, atajua kitu kimetoka Singida. Kwa hiyo chapa ama nembo ni kionyesho au kitambulisho cha bidhaa cha mtu fulani au kampuni.
Nini kilikuhamasisha kuchagua utambulisho au chapa ya bidhaa unazozalisha?
Chapa au bidhaa au chapa au kitambulisho kwenye bidhaa zangu. Chapa ni chanzo cha kukua kwa biashara. Unapopiga chapa nani bidhaa yako unafanya biashara iweze kutembea zaidi, au ile bidhaa iweze kutoka zaidi, au iweze kutambulika zaidi kimataifa, iweze kutambulika zaidi kitaifa na iweze kusambaa zaidi, kwa sababu biashara aidha kama hujapiga chapa, mtu akinunua kitu hawezi kutambua hii biashara ni bidhaa ni ya nani. Kwa hiyo ukipiga bidhaa chapa yako, kwa hiyo ni rahisi kufikika na kusikika pia na kununulika kiurahisi. Kwa mfano watu walikuwa kujua hii ni bidhaa ya nani.
Chapa ya bidhaa zinachangia vipi mauzo ya biashara yako?
Chapa kwenye bidhaa zinachangia mauzo sehemu kubwa sana, kwa sababu mimi nikinunua chapa aidha chapa ya King labda imeandikwa kitu au Noeli, kwa hiyo ukijua hii bidhaa ni ya Noeli, mauzo yanakuwa kwa sababu watu ambao wanamjua Noeli ni wengi. Kwa hiyo akiona jina la Noeli kutoka Singida, ni rahisi sana ile bidhaa kuweza kununuliwa kwa wingi. Wako watu ambao wanaishi mikoa mbalimbali, wako watu wanaishi nje ya nchi. Kwa hiyo unaweza kushangaa unapata order nje ya nchi kwa kupitia chapa. Kwa hiyo chapa pia inakuza mauzo, mauzo yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo chapa ndo element au ndo kila kitu katika mauzo.
Umejifunza nini hasa ambao wajasiriamali wenzako wanaokusikiliza wakijua kuhusu utengenezaji wa utambulisho wa bidhaa?
Utambulisho wa bidhaa, unapotaka kuitambulisha bidhaa, maanake lazima iwe na chapa, kama tulivyokwisha tangulia kusema mara ya kwanza. Utambulisho ni kile kitu ambacho kinaelezea bidhaa yako. Kwa hiyo wajasiriamali wenzangu ambao wako mbali na sisi, ambao wanatusikiliza kwa njia ya radio, kwa hiyo ninachowashauri ni kwamba tunapoteza watu wengi, tunapoteza wateja wengi. Kwa hiyo kinachotakiwa bidhaa zetu zote tuweze kuziwekea chapa. Unapoweka chapa ni rahisi sana bidhaa kununuliwa kuliko ambao haina chapa.
Una mikakati gani huko mbeleni juu ya suala zima la kumiliki chapa yako?
Mikakati nilionao ni mizuri, najipanga. Kwa hiyo muda sio mrefu nitaanza kumiliki chapa yangu. Ni maandalizi tu, nimeshachapisha nembo pia, muda wote nitaiachia, nitaibandika kwenye bidhaa zangu. Kwa hiyo mtaiona tu muda sio mrefu.
Unaweza kuelezeaje tofauti kati ya sasa ukiwa na chapa katika bidhaa na kabla ya kuweka?
Kwa sasa ambavyo sina chapa, kwa kweli biashara haiendi. Na biashara unapokuwa na chapa, utokaji wake inakuwa tofauti. Kama nilivyokueleza mara ya kwanza msikilizaji, kwamba biashara inapokuwa na chapa watu wanaitambua, kwa hiyo mauzo yanakuwa makubwa, tofauti na sasa mauzo ambavyo ni madogo. Inafikika sehemu mbali, inafikika sehemu mbalimbali. Pia inaweza ikatoka hapa mpaka Arusha. Maidha tuko hapa Dodoma, naweza kashangaa mtu ana bidhaa ya Noeli yuko Arusha. Kwa hiyo Arusha hii labda bidhaa ile imetoka Singida. Kwa hiyo mtu Arusha akiona bidhaa ya Noeli kwa Arusha na ni bado Arusha akaja akaikuta Dodoma, tayari atajua kwamba Noeli ni mtu ambaye amesambaa. Chapa yake au bidhaa yake imeenea zaidi. Kwa hiyo unapokuwa huna chapa na unapokuwa na chapa katika kibiashara ni tofauti sana, hata mauzo hayaendani. Kwa hiyo nawashauri wajasiriamali wala wauza karanga, popcorn, korosho, mafuta ya alizeti kama mimi na wengineo, chapa ndo mauzo. Bila chapa huwezi kuuza biashara yako na utajilaumu kila siku, kwa sababu mtu unaweza kashangaa bidhaa yako mwenyewe kabandika chapa yake na akauza zaidi kuliko wewe uliotengeneza ile bidhaa. Kwa hiyo nawashauri sana wajasiriamali tuweze kutumia chapa zetu ili tuweze kujikomboa kiuchumi.
Na huyo alikuwa Bwana Noel J Shole ambaye ni mmoja wa washiriki wa shindano la Ruka Juu msimu wa kwanza. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Latifa Waziri Juma wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante sana Latifa Waziri Juma, ripota wetu kutoka Dodoma, ambaye alikuwa akifanya mahojiano na jipange wetu wa leo Noel.
Yes.
Unajua Noel alikuwa ni mshiriki wa Ruka Juu msimu wa kwanza.
Kwanza kabisa, yani wafunguzi wa Ruka Juu.
Yaani ule msimu ambao unaanza, yes, lakini ameendelea kupambana na kiukweli amepiga hatua kubwa sana ya ujasiriamali, na naweza kusema ni mfano wa kuigwa kwa vijana wanaoanza biashara kwa udogo, kwamba kuna nafasi ya wao kuboresha na kuwa wakubwa zaidi. Yeye alianza akiwa na biashara ya vinywaji, lakini sasa anafanya kilimo cha alizeti. Ameingia katika kabisa kuongeza thamani katika mazao ya kilimo.
Sasa hayo ndo tunaita maendeleo.
Na katika hilo nakubaliana na wewe, na ndio maana Fema Radio Show iko hapa kwa ajili ya vijana. Umeona eh? Na msimu huu ni maalum kabisa kwa ajili ya kuhamasisha vijana kuongeza thamani katika mazao ya kilimo.
Yeah, mada ni kuhusu kuchapa.
Ya leo ni kuhusu chapa.
Unajua, ukiwa kijana ambaye unaenda na usasa na teknolojia, vitu kama chapa ni vitu ambavyo huwezi kuvipotezea.
Yes.
Na tumesikia maoni mengi sana kutoka kwa watu kutoka Dodoma, kwa Jipange, lakini nataka kufahamu wewe msikilizaji wetu una nini cha kusema? Unafahamu nini kuhusiana na chapa?
Yeah.
Ungana nasi kupitia Facebook, Twitter na Instagram katika account za Femina Hip. Ila kwa sasa Bwana Ishi naona kama ana jambo.
Yeah. Alwatan Bwana Ishi. Huyu hapa.
Yeah.
Yes.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Aga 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 gangi aga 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 gangi a aga aga gangi. Hiyo ndo raha ya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Wewe unafikiri nisingeongeza thamani kwenye mazao ya kilimo? Hii biashara yangu ya tomato sauce, oda kubwa kama hii ningeitoa wapi? Ningeitoa wapi oda kubwa kama hii? Angalia mizigo kama hii. Mzigo wa kwanza huo, mzigo wa pili, mzigo wa tatu, huu wote naenda kula mtonyo, mtonyo wa maana. Hey. Na huu mtonyo nikipata sawa, nitaweka akiba, ingine nitafanya maendeleo, lakini kula bata ni lazima. Lazima nitwange bata mpaka kuku aombe po. Hey. Sasa kitu gani nimekisahau hapa katika oda yangu hii? Ehe, kitu gani? Nimesahau nini? Ngoja nikumbuke. Nini nilichosahau? Na ne ni no nu nuna a a. Nona a a. Ne nembo. Nimesahau kuweka nembo. Ngoja sasa nibandike nembo. Na lile box la nembo liko wapi? Liko wapi lile box la nembo? Liko wapi lile? Aha, kumbe ili hapa. Sasa hapa nabandika nembo nasambaza mzigo. Ah ah. Mbona hizi nembo zenyewe hazieleweki? Huyu nimempa oda kunitengenezea nembo, mbona ananitengenezea nembo za ajabu ajabu? Maandishi yote yako juu chini chini juu. Halafu hii picha ya nyanya mbona ina matege kiasi hiki? Ha! Sasa wateja wangu wataonaje hii nembo yangu? Na nakwambia wateja hata wakivaa miwani, lenzi mbinuko au lenzi mbonyeo, hawezi kusoma kitu. Ana maana gani huyu kunifanyia hivi? Hivi anatafuta kiki kwenye biashara yangu, si ndio? Ngoja nimuendee wani, hawezi kuniletea masiara kwenye biashara yangu hapa. Halo? Hey, habari yako? Sasa ngoja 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 ngoja. Nilikupa oda ya kunitengenezea nembo, mbona umeleta vituko kwenye nembo zangu? Maana yake nini? Unasema? Nakwambia sitaki hadithi. Kama mashine ilikuwa mbovu, mimi inanihusu kitu gani? Ndio niletee mimi vitu vibovu vibovu? Eh? Unataka kukata mnyororo wa thamani kwa misingi gani katika biashara yangu? Nakuuliza kwa misingi gani? Sasa sikiliza. Katika watu wenye nongwa duniani 10 na mimi nimo ndani yake. Sasa nakupa nusu saa, hakikisha kazi yangu imekamilisha. Nakuja kuichukua sasa, nimepata oda ya kutosha. Unataka kunivurugia biashara, maana yake nini? Sasa tengeneza, nakuja sasa hivi baada ya nusu saa. Vinginevyo patachimbika. Aya.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Wanaishi huwa wakoseagi bwana. Yeye ametupa ABC za umuhimu wa kupiga chapa. Ila tumewasikiliza wote hawa, ila mimi bado kuna vitu sijavisoma. Nataka nipate kiundani.
Yani kama havijakuingia hivi eh?
Kama bado ni tunaelewa. Sasa nataka tupate kiundani. Yupo Jembe. Jembe ni mtaalamu ambaye amebobea na anaelewa mengi sana. Sasa tunaenda kumsikiliza juu ya atupe somo kamili juu ya umuhimu wa chapa katika bidhaa.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Asante studio, nipo maeneo ya Mji Mpya Dodoma, nikimhoji mtaalamu wa masuala ya biashara kuhusu chapa za bidhaa. Karibu jitambulishe.
Asante, naitwa Sela Mkisi, ni mkurugenzi mtendaji wa Unique and Superior Bakery inayopatikana Msalato, Dodoma.
Kuna umuhimu gani wa kuweka chapa kwenye bidhaa?
Umuhimu upo tena mkubwa sana. Watu wengi wanajua kwamba branding ni muonekano wa bidhaa, kwamba yani branding inaupa bidhaa, yani inaipa bidhaa yako muonekano ambao wa kupendeza. Lakini branding kiukweli ni kitu muhimu sana kwa sababu kinasimama badala ya wewe, kinakutambulisha wewe sokoni. Kama una bidhaa yoyote ikienda sokoni inakutambulisha wewe, inatambulisha quality, Kitu gani unatengeneza, inasimamia ubora wa bidhaa yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina umuhimu sana, branding ina umuhimu mkubwa mno.
Ni mambo gani ya kuzingatia katika kuchagua chapa utakayoweka kwenye bidhaa?
Kwanza muonekano wa bidhaa lazima uwe mzuri in terms of picha, quality lazima ionekane pale. Pili, maneno. Unapoingiza bidhaa sokoni, sio kila mtu anaweza kutamka neno ambalo ni refu. Kama mfanyabiashara lazima una technique ya kutafuta jina ambalo ni rahisi kutamkika, ni rahisi kwa customers wako kulishika kwa urahisi kichwani na kukumbuka bidhaa yako mapema.
Swala la uwekaji chapa linahitaji ubunifu ili mjasiriamali afikie malengo yake. Unalizungumziaje?
Ni kweli ubunifu ni kitu kizuri kwa sababu kitu kizuri kinajiuza sokoni. Na ili kitu kizuri kipatikane lazima mfanyabiashara awe mbunifu, aweze kutengeneza ile image ambayo mtu yoyote akiona bidhaa yake anashawishika kuinunua kwa urahisi. Kwa ubunifu ni sehemu muhimu sana kwa kila mjasiriamali kwenye kutengeneza branding. Kwanza kuanzia picha, kuanzia maneno, ile cover ambayo unataka watu waione, yani muonekano wa bidhaa yako utakavyokuwa.
Unazungumziaje changamoto za kiteknolojia katika utengenezaji wa chapa?
Changamoto sio nyingi sana kama faida. Labda kwenye niseme labda kwenye labda gharama za mtu kwenda kufanyiwa hiyo branding, kutengeneza ile. Manake sio kila mtu anaweza, kwa lazima uende kwenye kampuni au taasisi ambayo inafanya hivyo vitu, ulipie gharama, watengeneze kile kitu ambacho wewe unakitamani kionekane kwenye bidhaa yako. Kwa hiyo ni gharama. Lakini vitu vingine nadhani ni faida, sababu imeturahisishia wajasiriamali tunatamani kile tunachokifikiria kionekane kwa wateja wetu. Kwa hiyo imeturahisishia teknolojia sana, tena sana tu.
Kuna usemi usemao biashara matangazo, unahusianaje na masuala ya chapa?
Kama nilivyosema awali, biashara, unapokuwa na nembo ya biashara yako tayari inajiuza sokoni. Yaani ile brand inasimama badala ya wewe sokoni. Kwa hiyo kama mimi natengeneza mikate, ninapoenda sokoni ile tu mtu akiona unique anapata picha halisi ya bakery yangu, ya mkate wangu ambao unatengenezwa.
Nini wito wako kwa wajasiriamali kuhusiana na suala zima la uwekaji chapa kwenye bidhaa ya biashara?
Uwekaji wa chapa kwenye bidhaa ni kitu muhimu sana. Kwanza niseme wimbi la kuingiza bidhaa feki ni kubwa mno kwa sasa. Kwa unapokuwa na chapa yako, ina maana unai-own, unaimiliki ile bidhaa yako. Popote pale una haki ya kuisimama na kuitetea na kuipigania. Kama hauna chapa kwenye bidhaa na mimi nikaingiza bidhaa nyingine zikacompete sokoni, ina maana wewe hata kama bidhaa yako ina quality kiasi gani, lakini itakuwa imeshakuharibia soko pale. Lakini ukiwa na chapa na mtu akaiga chapa yako, the same same chapa, unaweza ukaenda mahakamani na ukasimama na kudai kwamba hii ni chapa ni ya kwangu, huyu kaingilia soko. Kwa hiyo chapa kwa jasiriamali ni kitu muhimu sana. Inakupa haki zote za umiliki, inakutambulisha kama mjasiriamali, bidhaa zako inatambulisha sokoni, watu wanaijua, na inakuwa na muonekano ambao ni mzuri, mtu yoyote akiona product yako anavutiwa nayo kununua. Kwa hiyo inakurahisishia kwenye uuzaji.
Hayo ni mahojiano yangu na mtaalamu wa masuala ya biashara nikiripoti kutoka Dodoma. Mimi ni Helen Kasuka wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Na huyo ndio alikuwa ripota wetu Helen Kasuka ambaye amefanya mahojiano na jembe wetu wa leo. Mpango mzima umemalizwa na jembe wetu wa leo ambayo ni Sela Mkisi. Cha muhimu ambacho mimi nimekipata ni kwamba unapofikiria bidhaa yako, fikiria pia muonekano wake na namna ambavyo unataka ikutambulishe, kwa sababu Isa leo ukianzisha sijui nini nini juice nini nini sijui natakiwa niweze kutambua biashara yako inafanya nini.
Yeah. Ndio. Sijui crisps, sijui kitu gani.
Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana katika kuchagua chapa.
Yeah.
Na ukitaka kufikia viwango vya kitaifa na kimataifa ni muhimu kuwa na chapa imara.
Yes. Yeah.
So unafahamu kuna zile chapa za viatu nini, mtu unataka kununua viatu unasema nataka brand fulani.
Yeah. Wanasemaga brand kubwa yani.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwa sisi vijana kuvifikiria katika bidhaa zetu.
Yes. Yes. Kinachofuata?
Kazi na dawa Isa.
Tunafanyaje sasa?
Tunaenda kupata burudani kutoka kwa
Ambalulu, eh?
anakuambia jini Kisirani.
Yes.
Sikiliza Fema Radio Show.
Radio Show. Sauti yako.
Yes, baada ya kuburudika na ngoma nzuri kabisa kutoka kwa Mbalulu anakuambia jini kisirani. Karibu tena katika Fema Radio Show, lakini tunakuambia huku ndani sisi hatuna kisirani, tupo kwa ajili yako, na huu ndio wakati ambao tunaenda kumtafuta mshindi wa wiki ambaye alifanya vizuri katika swali lililopita. Tuliuliza utafiti wa wateja unamsaidiaje mjasiriamali, watu wakatiririka majibu kweli kweli. Kwa mfano yupo huyu anaitwa Lea Daniel kutoka Arusha, anasema utafiti wa wateja unamsaidia mjasiriamali kujua wateja wake wanataka nini na pia kujua wateja wake wanataka bidhaa zenye ubora gani. Pia yupo huyu anatoka Mwanga anaitwa Baraka Kitaa, yeye anasema utafiti wa masoko unamsaidia mjasiriamali kujua bidhaa gani ambazo wateja wanazihitaji na namna bora ya kuwafikishia hizo bidhaa kwa wakati. Kwa mfano, kwa sasa ukitafiti masoko utagundua kuwa bidhaa zinazohitajika kwa wingi ni zile za kuandaa futari. Lakini mwingine anaitwa Felix Kidenya anasema utafiti wa soko ni muhimu kwa kuwa unamsaidia mjasiriamali kutambua ukubwa wa soko au wingi wa wateja ili kujua kiasi gani aandae bidhaa kukidhi mahitaji ya wateja kulingana na mahitaji ya bidhaa inayohitajika katika soko husika. Na pia yuko huyu ambaye tunaweza tukasema kwamba ndio mshindi wa wiki hii, yeye anaitwa John Molel kutoka Arusha. Anasema mjasiriamali atafaidika kupitia utafiti. Kwanza, atagundua bidhaa zinazokubalika na zenye uhitaji sana sokoni. Pili, utafiti utamsaidia kujua ukubwa wa wateja na bidhaa atakazoingiza sokoni. Tatu, utafiti utamsaidia kupanga bei za kiushindani katika bidhaa zake ili kuvutia wateja wengi zaidi sokoni. Nne, utafiti utamsaidia kuongeza ubora na ubunifu katika bidhaa zake ili kuvutia wateja zaidi. Na tano, utafiti utamsaidia kugundua na kufumbua mawazo kwenye mabano ideas au fursa mpya za kibiashara na wateja wake. Kwa hiyo Bwana Ezekiel John Molel kutoka Arusha ndio mshindi wa t-shirt yetu maridadi kabisa kutoka hapa Fema Radio Show. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida tutamtafuta ili tuweze kumpatia zawadi yake. Hongera sana Bwana Ezekiel.
Hata wewe unaweza kujishindia endapo utajibu swali letu la wiki hii linalosema, je, chapa inasaidiaje kuongeza thamani za bidhaa? Chapa inasaidiaje kuongeza thamani za bidhaa? Na unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Nenda katika simu yako ya mkononi, katika ujumbe mfupi, andika neno radio, acha nafasi, kisha tupatie majibu yako kuhusiana na swali letu la wiki hii, alafu tuma kwenda 0753003001. Fanya hivyo ili uweze kuibuka mshindi wa t-shirt kama wenzako wanavyojishindia kila wiki, ama vipi?
Yes, hivi mimi ndani peke yangu ndio huwa naangalia saa, maana muda wa kuondoka naonaga mimi, sijawahi kusikia kwamba umeona kama muda umeisha.
Fresh tu, haina shida.
Yeah, muda umefika bwana. So asante sana kwa kusikiliza Fema Radio Show, na huu ukiwa ni msimu wa 10 uliojikita zaidi katika kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Kumbuka tu vipindi hivi vinaletwa kwako na Femina Hip kwa udhamini wa Best Dialogue. Mimi naitwa Isa.
Mimi naitwa Lydia Charles. Tuendelee kuwa pamoja mpaka wiki ijayo muda na wakati kama huu ndani ya Fema Radio Show kupitia RFA.
Kwa heri.
Asante.